Zimetekeleza agizo la Waziri Mkuu kununua dawa za viuadudu kutoka kiwanda cha Kibaha ili kutokomeza mazalia ya mbu? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na Daktari Festo Dugange, naibu waziri, anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa kudhibiti Malaria imeendelea kusimamia na kuratibu utekelezaji wa afua ya unyunyiziaji wa viuadudu katika mazalia ya mbu yaliyotambuliwa katika halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2017/18 hadi 2023/24, jumla ya halmashauri 146 zimenunua viuadudu lita 196,783 kwa gharama ya shilingi bilioni 2.6 na kunyunyizia kwenye mazalia ya mbu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuzielekeza halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya kununua viuadudu na kunyunyizia kwenye maeneo ya mazalia ya mbu yatakayoainishwa kote nchini. Asante.
Mheshimiwa Tweve.
Mheshimiwa Spika, uwezo wa kiwanda chetu cha viwadudu Kibaha una uwezo wa kuzalisha lita milioni 6 kwa mwaka, ambapo tungespendi kama bilioni 20. Sasa kwa maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tumenunua lita ndani ya miaka 6 tumenunua lita kama 190,000 ambazo kama bilioni 2. Na nimepitia bajeti ya Wizara ya Afya na TAMISEMI, hakuna bajeti yote ambayo imetengwa kwenda kununua hizi dawa za viuadudu. Sasa nitaka commitment ya nitaka kujua je, serikali kwa sababu bajeti kuu haijapita ipo tayari kuketi TAMISEMI, Wizara ya Afya na kamati ya bajeti kupitia vifungu upya kuhakikisha tunatenga tena fedha hizi kwenda kununua viuadudu na kupeleka kwenye halmashauri zetu kuhakikisha tunaokoa maisha ya Watanzania ikiwepo wanawake na watoto, na tunaspendi zaidi ya bilioni 100 kwenye semina, washa na ununuzi wa neti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli kwamba kiwanda cha viuadudu kinazalisha dawa hii kwa kiwango kikubwa takriban lita milioni 6 kwa mwaka, na serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, imeendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba halmashauri zote zinatenga fedha kwa ajili ya kununua viuadudu na kutambua maeneo kwa ajili ya kunyunyizia, kuhakikisha tunapunguza mbu na kupunguza kasi ya malaria. Na kazi hii imefanyika, na kama nilivyosema takriban bilioni 2.6 zimetumika, lakini tunafahamu kwamba ni kweli kwamba fedha hizi bado hazitoshi, tunahitaji kuongeza fedha zaidi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutaendelea kuongeza fedha kwenye bajeti zetu, lakini pia kwenye bajeti hii inayokuja tutaona namna gani tuna fit in swala la fedha hizo nyingine ili ziweze kwenda kuongeza ununuzi wa viuadudu. Asante.
Mheshimiwa Waziri, ubora wa dawa kutoka nje sasa hivi nchini sio nzuri. Ni bora mngeconcentrate na kiwanda cha ndani mnunue hizi dawa na kusaidia nchini.